Tumemaliza mchezo salama. Mashindano yalikuwa mazuri, kundi letu lilikuwa gumu gumu, alikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tulichopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa siku nyingine.
Ambavyo kwa ambavyo mmecheza na leo.
Tunaamini kupata ushindi kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu, lakini ilikuwa bahati yetu kupata ushindi. Mwenyezi Mungu atujalia hichi tulichopata, kwa hiyo tunashukuru.
Okay, wakati michuano inaanza tuna Congo, tuna Morocco, tuna Zambia. Nini ambacho wenyewe mlikuwa mnafikiria kama wachezaji, sababu ni kundi ambalo kila mtu alikuwa anaamini kundi hili?
Kundi lilikuwa gumu, alikuwa rahisi, na tumejiandaa ili kupambana, lakini Mwenyezi Mungu ndo akatujalia hichi. Kwa hiyo tena kujipanga kwa mwaka mwingine. Asante.
Nova Kaida.
Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mashindano. Tumemaliza mashindano, hatujamaliza kufuzu kwenye mashindano kwa sababu ukiangalia timu yetu kwa sasa hivi tuna vijana wengi ambao ni potential kwa future baadaye, na nafikiri ni mwanzo tu, kwa sababu nafikiri ni muda mrefu kidogo kupata pointi mbili kwenye makundi toka tumeweza kufuzu mashindano ya AFCON, na nafikiri ni mwanzo mzuri. Japokuwa hatujafurahi kwa matokeo ambayo yametokea uwanjani katika dakika 90, pia tunaenda kujipanga tena kuangalia jinsi gani tunaweza kuja kwenye wakati mwingine.
Mchezo uwanjani ulikuwa ni mgumu kiasi gani? Kwa sababu ni mchezo ambao kila mtu alikuwa anahitaji kushinda ili kusonga mbele hususan kwa Tanzania.
Kwanza tumeingia na plani ambayo tunahitaji kuzuia tusifungwe, lakini kipindi tunazuia tuwe tunashambulia. Kutokana na mchezo uliopita tulikuwa tuko chini sana, kwa japokuwa tulipata goli lakini tulikuwa tuko chini, lakini leo tulihitaji tumeingia kwa plani ya kushambulia, lakini pia tulinde sana kwa sababu muda wote tunaweza tukapata goli. Kwa hiyo nafikiri mchezo hapo ulianza kuwa mgumu, tukajisahau sana, tukawa tuko chini na muda umezidi kuenda tukazidi kuwa chini na tumechoka, so nafikiri sasa tumepoteza mchezo. Tumejifunza vitu vingi kwa sababu ukiangalia hata mchezo uliopita tumefungwa kutokana na kutokukomaa kwa baadhi ya wachezaji na hiyo ndio imefanya mpaka leo mechi imekuwa ni ngumu. Kutokana na mchezo uliopita nafikiri ilikuwa ni mchezo muhimu ambao tulikuwa tunaweza kupata pointi 3, lakini kutokana na vijana wengi ambao wapo kwenye timu imepelekea tumesuluhu kwenye mchezo. Kwa hiyo nafikiri hili ni somo ambalo tumelipata na tunaenda kuifanyia kazi, na nafikiri katika mashindano ya kufuzu kombe la dunia na kufuzu AFCON kwenye wakati mwingine nafikiri tutakuwa tuko tayari na tumeshasoma jinsi ya kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo haitakuwa ngumu kwetu tena. Kwa hiyo nafikiri napenda kuambia Watanzania waendelee kuwa na imani na sisi, sio mwisho, kwa sababu sisi pia tunatamani kutengeneza historia kubwa katika mpira wa Tanzania.
Nova, katika michuano hii timu ambazo zilikuwa zinaonekana kama underdog kwa maana ilikuwa ya nafasi kubwa, lakini safari ya Ukiangalia Gambia ametoka, lakini unaona kabisa amepata challenge. Nini kama mnajifunza kama wachezaji baada?
Kwanza hizo timu ulizozungumzia ni timu ambazo ziko kwenye wako pamoja kwa muda mrefu ukilinganisha na Tanzania. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, maingizo tofauti tofauti, kama nilivyosema vijana ni wengi ila na wachezaji experience ni wachache. Kwa hiyo hii ni somo kwetu, lakini pia tunalichukua kama ni funzo na tutaenda kuifanyia kazi kama nilivyosema, na nafikiri tumeshapoteza, tunataka kitu cha kujifunza ni kurudi tena kufanya vizuri zaidi.